Wamefika hapa kutoka kaunti mbalimbali. Naomba tafadhali tumkaribishe kwa makofi PS Mang'eni, Susan Mang'eni aje atueleze nani ambao wamefika mahali hapa. Karibu sana.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, mawaziri ambao wako hapa leo akiwemo waziri wangu Wycliffe Oparanya, Waziri Mvurya, makatibu wenzangu ambao wako pale, allow me, Your Excellency, to stand on the protocol as had been cited by Mike Gitonga. Leo Mheshimiwa Rais, tuko hapa kukaribisha katika nyanja ya biashara vijana kutoka katika huu kanda wa North Rift, kaunti sita, kaunti ya Turkana, kaunti ya Trans Nzoia, kaunti ya West Pokot, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ya Nandi, kaunti ya Uasin Gishu. Kwa hivyo sisi tunawakaribisha katika hii nyanja ya biashara. Over 9,500 young entrepreneurs leo wataanza safari yao, na leo si ndio ile siku? Vijana mpo? Turkana mata, West Pokot muko? Nandi chamge, Uasin Gishu ya amone, Trans Nzoia, mnasema nini huko? Musangarire. Musangarire. Mupo? Asanteni sana. Kwa hivyo leo ndio ile siku. Oh, Elgeyo Marakwet. Mupo? Hebu munionyeshe mupo. Oh. Turkana mupo? Mupo wapi? Hebu mtuonyeshe mko wapi? West Pokot, Trans Nzoia, Uasin Gishu, Nandi County. Nimesahau mahali. Elgeyo, nirudie tena Elgeyo. Elgeyo mupo? Wapi tena? Uasin Gishu mupo? Hebu nisikie yule atapiga sauti mzuri, tutaonana huko. Turkana mko wapi? West Pokot. Oh, asanteni sana. Kwa hivyo, Your Excellency, the reason we bring them together is so that we can get to usher them in. Kwanza biashara ni safari, si safari rahisi, ni safari ngumu sana, lakini tukiwaleta pamoja tuwaweze kuwahimiza, kuwaongelesha, tuwashike mkono. Aya, nataka msettle. I think protocol mtatusaidia kidogo, wasiende mbele ya ile tenti ya Uasin Gishu. Yeah. Wasifungie wengine. Yeah, sa mko sawa sasa? Uasin Gishu mko sawa? Hamko sawa, musonge nyuma kidogo ili wengine waweze kuona. Protocols, help us kiasi. Yeah. Tuko sawa? Mko sawa? Uasin Gishu mko sawa? Mko chonjo? Asanteni sana. So leo hivi kazi yetu itakuwa fupi sana. First of all ni kuwakaribisha katika MSME ecosystem, na tuko pale na viongozi kiongozwa na mtukufu Rais ambaye pia mnajua pia ni mfanyibiashara. Sasa tutataka kuwaongelesha tuwajue kweli mpo. Mnajua vitu mlikuwa mna apply katika mtandao. Sasa watu walikuwa wanaona kama hii vitu si ya ukweli. Si ni ukweli? Lakini mli apply, ndio hao wamekuja, kila mtu anaona, the whole world is seeing you that is truly hiyo ku apply kwa mtandao Nyinyi mko hapa hivi mnaonekana nyinyi ni watu wazima tena wa Kenya. So nataka kuintroduce, Your Excellency, my colleagues. Allow me to introduce first of all my colleagues who are here because we want to thank you. You enable us through a whole of government approach. Ukatuma PSS wote wakaenda katika kona ya hii nchi, nao ndio PSS ambao walituwezesha wakiungana na national government officials kwenda kupeleka ujumbe, na kupitia kwa huo ujumbe tukaweza kupata the high responses kutoka kwa vijana wetu. So tuko pale na PS ambao tunashirikiana naye katika hii project, PS Fikirini Jacobs wa vijana, simama tu, mumpigieni makofi. Tuko na PS ya, msifunike wengine tafadhali. Ya. Okay, asante senator, asante senator. Sawa. Because they were settled. Okay. So tuko na PS ambaye Professor Bitok ambaye anatoka katika hii county. Professor, simama wa kuone. Hebu mpigieni Professor Bitok ma. Si mnajua ndiye amefanya ile kitu? Mkakuja hapa. Si mnajua vile mmefika hapa? Asante sana Professor Bitok kwa kutusaidia kutuletea hawa vijana hapa na mabuses. Tuko na PS wa Investment, PS Abubakar, makofi kwake. Tuko na PS wa Cooperative, Patrick Kilemi ambao tunafanya naye kazi, makofi. Tuko na PS wa Public Works kutoka West Pokot anaitwa Engineer Romanya, mpigieni makofi. Nitataka tu kumuita huyu mwenzangu PS Fikirini nimpatie tu dakika moja peke yake kwa sababu yeye pia ni Gen Z, akuje aongeleshe kidogo tu dakika moja. Fikirini.
Vijana woza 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 woza. Vijana ngwekse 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 ngwekse. Asante sana. Your Excellency, the President, Dr. William Samoei Ruto, Cabinet Secretaries, dear governors, members of parliament, na vijana wa kutoka hii North Rift. Vijana power. Vijana power. Mimi naitwa Fikirini Jacobs. Mimi ni kijana, katibu wa vijana kwenye Wizara ya Vijana, Uchumi Bunifu na Michezo inayoongozwa na Waziri Salim Mvurya katika hii fifth administration ya His Excellency the President Dr. William Ruto. Your Excellency, kama PS wa Youth, nataka nikupongeze sana kwa sababu ya project hii ya Nyota. 62 years of this country, project nyingi ambazo zimekuja taifa hili la Kenya zilikuwa lazima ziulize kijana amesoma kufika wapi, lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya mchanga wa taifa la Kenya umeleta project ambayo ina target mamia ya maelfu ya vijana ambao haijali kama walisoma ama hawakusoma, na ndio maana wamefika hapa, Your Excellency, kuanza safari ya kuwekeza katika biashara. Your Excellency, katika ruwaza yako ya kutoa taifa la Kenya kwenye daraja la tatu mpaka daraja la kwanza, vijana hawa wako na mchango mkubwa sana. Kwa hivyo kuleta mradi huu wa Nyota kushikilia vijana, Your Excellency, it is a direct investment into your vision of taking Kenya from a third world into a first world country. Lakini mimi nataka nikimaliza niombe vijana wenzangu, wajua kuna haki na jukumu, there is a right and responsibility. His Excellency the President ametupanga na mradi wa Nyota. Mimi nataka niwaambie vijana, kama umeapply Nyota, tafadhali ukiitwa uende training ya BDS pia enda, ili ile nafasi ambayo umeipata wewe ikakosa mwenzako iwe haijapotea. Ndio at least we have the target. Mheshimiwa Rais mara ya kwanza alituambia we want 70 youth in every ward. The intervention ya president ni kwamba after the huge application, Hiyo namba iliongezeka hata ikafika 84. But in other words, we still had low response. Tafadhali vijana wenzangu, project imekuja, sasa ni jukumu letu kuembrace. If you apply for this project, please reach out and make sure you complete the cycle of response so that you benefit out of it. Ndo pale mbele tuseme pia sisi tumeomoka na rais. Vijana ngwekse, asante sana, asante, thank you.
Asante sana vijana oye. Mnakumbuka during training tulikuwa tunasema nyota, mnasema pesa mfukoni, si ndio? Nyota. Nyota. Sasa tunataka kuingia katika ile kipindi ya fireside chat, tulete viongozi na some of the beneficiaries, tuongee kidogo kidogo tu kwa dakika 20 hivi, 30 minutes, alafu sasa ndio tuendelee mbele. So Gitonga, tafadhali nitie wao youth beneficiaries, na kutusaidia katika hiyo kipindi kutakuwa na His Excellency the Governor of Uasin Gishu County, Governor Jonathan Bii, jongea mbele. The Governor for Nandi, jongea mbele. And if we have any other governor can also come. PS Fikirini, rudi hapa. PS Abubakar Hassan, rudi hapa pia. And I think tuko hivyo for the time being. Alafu sasa tunataka sasa tuzungumze kidogo jinsi ya kufanya biashara hapa North Rift. Si ni ukweli? Asante.
Haya, kwa upande wa mayouth na Joylin Chepchirchir kuje, Collins Kipchumba, Obed Wafula na Valentine Cherop pia akuje kutoka West Pokot ili waweze kuwa na fireside chat wakielezea changamoto ambazo wanapitia na vile ya kujenga biashara ambaye itanawiri na ambaye itaelezea. Kwa hivyo karibuni sana, na sasa pia PS Susan Mang'eni, you'll moderate this session, so kindly take charge and we may proceed with the fireside chat. Tuendelee.
Thank you. Kwanza kabisa ningependa kuwaomba tu mfanye quick introduction. Tuanzie Governor, patia huyo mwenzako hapo kiasi, anzia hapo. Unatuambia we ni nani? Huyo pia ni future
Ambao wamefika hapa kutoka kaunti mbalimbali. Naomba tafadhali tumkaribishe kwa makofi PS Mang'eni, Susan Mang'eni aje atueleze nani ambao wamefika mahali hapa. Karibu sana.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, mawaziri ambao wako hapa leo akiwemo waziri wangu Wycliffe Oparanya, Waziri Mvurya, makatibu wenzangu ambao wako pale, allow me, Your Excellency, to stand on the protocol as had been cited by Mike Gitonga. Leo Mheshimiwa Rais, tuko hapa kukaribisha katika nyanja ya biashara vijana kutoka katika huu kanda wa North Rift, kaunti 6, kaunti ya Turkana, kaunti ya Trans Nzoia, kaunti ya West Pokot, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ya Nandi, kaunti ya Uasin Gishu. Kwa hivyo sisi tunawakaribisha katika hii nyanja ya biashara. Over 9,500 young entrepreneurs leo wataanza safari yao, na leo si ndio ile siku? Vijana mpo? Turkana mata, West Pokot muko? Nandi chamge, Uasin Gishu ya amone, Trans Nzoia, mnasema nini huko? Musangarire. Musangarire. Mupo? Asanteni sana. Kwa hivyo leo ndio ile siku. Oh, Elgeyo Marakwet. Mupo? Hebu munionyeshe mupo. Oh. Turkana mupo? Mupo wapi? Hebu mtuonyeshe mko wapi? West Pokot, Trans Nzoia.
Uasin Gishu, Nandi County. Nimesahau mahali. Elgeyo, nirudie tena Elgeyo. Elgeyo mupo? Wapi tena? Uasin Gishu mupo? Hebu nisikie yule atapiga sauti mzuri, tutaonana huko. Turkana mko wapi? West Pokot. Oh, asanteni sana. Kwa hivyo, Your Excellency, the reason we bring them together is so that we can get to usher them in. Kwanza biashara ni safari, si safari rahisi, ni safari ngumu sana, lakini tukiwaleta pamoja tuwaweze kuwahimiza, kuwaongelesha, tuwashike mkono. Aya, nataka msettle. I think protocol mtatusaidia kidogo, wasiende mbele ya ile tenti ya Uasin Gishu. Yeah. Ya wasifungie wengine. Yeah, sa mko sawa sasa? Uasin Gishu mko sawa? Hamko sawa, musonge nyuma kidogo ili wengine waweze kuona. Protocols, help us kiasi. Yeah. Tuko sawa? Mko sawa? Uasin Gishu mko sawa? Mko chonjo? Asanteni sana. So leo hivi kazi yetu itakuwa fupi sana. First of all ni kuwakaribisha katika MSME ecosystem, na tuko pale na viongozi kiongozwa na mtukufu Rais ambaye pia mnajua pia ni mfanyibiashara. Sasa tutataka kuwaongelesha tuwajue kweli mpo. Mnajua hivi vitu mlikuwa mna apply katika mtandao. Sasa watu walikuwa wanaona kama hii vitu si ya ukweli. Si ni ukweli? Lakini mli apply, ndio hao wamekuja, kila mtu anaona, the whole world is seeing you that is truly hiyo ku apply kwa mtandao. Nyinyi mko hapa hivi mnaonekana nyinyi ni watu wazima tena wa Kenya. So nataka kuintroduce Your Excellency, my colleagues. Allow me to introduce first of all my colleagues who are here because we want to thank you. You enable us through a whole of government approach. Ukatuma PSS wote wakaenda katika kona ya hii nchi, nao ndio PSS ambao walituwezesha wakiungana na national government officials kwenda kupeleka ujumbe, na kupitia kwa huo ujumbe tukaweza kupata the high responses kutoka kwa vijana wetu. So tuko pale na PS ambao tunashirikiana naye katika hii project, PS Fikirini Jacobs wa vijana, simama tu, mumpigieni makofi. Tuko na PS ya msifunike wengine tafadhali. Yeah. Okay, asante senator, asante senator. Sawa. Because they were settled. Okay. So tuko na PS ambaye Professor Bitok ambaye anatoka katika hii county. Professor, simama wa kuone. Hebu mpigieni Professor Bitok ma. Si mnajua ndiye amefanya ile kitu? Mkakuja hapa. Si mnajua vile mmefika hapa? Asante sana Professor Bitok kwa kutusaidia kutuletea hawa vijana hapa na mabuses. Tuko na PS wa Investment, PS Abubakar, makofi kwake. Tuko na PS wa Cooperative, Patrick Kilemi ambao tunafanya naye kazi, makofi. Tuko na PS wa Public Works kutoka West Pokot, anaitwa Engineer Romanya, mpigieni makofi. Nitataka tu kumuita huyu mwenzangu PS Fikirini nimpatie tu dakika moja peke yake kwa sababu yeye pia ni Gen Z, akuje aongeleshe kidogo tu dakika moja. Fikirini.
Vijana woza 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 woza. Vijana ngwekse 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 ngwekse.
Asante sana. Your Excellency, the President, Dr. William Samoei Ruto, Cabinet Secretaries, dear Governors, Members of Parliament, na vijana wa kutoka hii North Rift. Vijana power! Vijana power! Mimi naitwa Fikirini Jacobs, mimi ni kijana, katibu wa vijana kwenye Wizara ya Vijana, Uchumi Bunifu na Michezo inayoongozwa na Waziri Salim Mvurya katika hii fifth administration ya His Excellency the President Dr. William Ruto. Your Excellency, kama PS wa Youth, nataka nikupongeze sana kwa sababu ya project hii ya Nyota. 62 years of this country, project nyingi ambazo zimekuja taifa hili la Kenya zilikuwa lazima ziulize kijana amesoma kufika wapi, lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya mchanga wa taifa la Kenya umeleta project ambayo ina target mamia ya maelfu ya vijana ambao haijali kama walisoma ama hawakusoma, na ndio maana wamefika hapa, Your Excellency, kuanza safari ya kuwekeza katika biashara. Your Excellency, katika ruwaza yako ya kutoa taifa la Kenya kwenye daraja la tatu mpaka daraja la kwanza, vijana hao wako na mchango mkubwa sana. Kwa hivyo kuleta mradi huu wa Nyota kushikilia vijana, Your Excellency, it is a direct investment into your vision of taking Kenya from a third world into a first world country. Lakini mimi nataka nikimaliza niombe vijana wenzangu, wajua kuna haki na jukumu. There is a right and responsibility. His Excellency the President ametupanga na mradi wa Nyota. Mimi nataka niwaambie vijana, kama umeapply Nyota, tafadhali ukiitwa uende training ya BDS pia enda, ili ile nafasi ambayo umeipata wewe ikakosa mwenzako iwe haijapotea. Ndio at least we have the target. Mheshimiwa Rais mara ya kwanza alituambia we want 70 youth in every ward. The intervention ya president ni kwamba after the huge application, hiyo namba iliongezeka hata ikafika 84. But in other wards we still had low response. Tafadhali vijana wenzangu, project imekuja, sasa ni jukumu letu kuembrace. If you apply for this project, please reach out and make sure you complete the cycle of response so that you benefit out of it. Ndo pale mbele tuseme pia sisi tumeomoka na rais. Vijana ngwekse, asante sana, asante, thank you.
Asante sana vijana oye. Mnakumbuka during training tulikuwa tunasema nyota, mnasema pesa mfukoni, si ndio? Nyota. Nyota. Sasa tunataka kuingia katika ile kipindi ya fireside chat, tulete viongozi na some of the beneficiaries tuongee kidogo kidogo tu kwa dakika 20 hivi, 30 minutes, alafu sasa ndio tuendelee mbele. So Gitonga, tafadhali nitie wao youth beneficiaries, na kutusaidia katika hiyo kipindi kutakuwa na His Excellency the Governor of Uasin Gishu County, Governor Jonathan Bii, jongea mbele. The Governor for Nandi, jongea mbele. And if we have any other governor can also come. PS Fikirini, rudi hapa. PS Abubakar Hassan, rudi hapa pia. And I think tuko hivyo for the time being. Alafu sasa tunataka sasa tuzungumze kidogo jinsi ya kufanya biashara hapa North Rift. Si ni ukweli? Asante.
Haya, kwa upande wa mayouth na Joylin Chepchirchir kuje, Collins Kipchumba, Obed Wafula na Valentine Cherop pia akuje kutoka West Pokot ili waweze kuwa na fireside chat wakielezea changamoto ambazo wanapitia na vile ya kujenga biashara ambaye itanawiri na ambaye itaelezea. Kwa hivyo karibuni sana, na sasa pia PS Susan Mang'eni, you'll moderate this session, so kindly take charge and we may proceed with the fireside chat. Tuendelee.
Thank you. Kwanza kabisa ningependa kuwaomba tu mfanye quick introduction. Tuanzie Governor, patia huyo mwenzako hapo kiasi, anzia hapo. Unatuambia we ni nani? Huyo pia ni future governor. Na naambiwa anatoka Nandi. Sema unatoka kaunti gani, unafanya biashara gani?
I'm engaging in small scale farming. I deal with veggies. I grow, mimi ndo baba mboga.
Stephen Sang, Governor wa Nandi, Chairman wa NOREB. Asante.
Obed Wafula kutoka Trans Nzoia County, Machewa. Business that I'm engaging in ni ya posho mill, kusiagia watu sembe. Asante.
Jonathan Bii, Governor Uasin Gishu.
Jepchirchir Joylin. I'm a salonist. Thank you. I'm from Uasin Gishu, Kiplombe Ward.
PS Fikirini Jacobs, PS for Youth. Thank you.
I'm Cherop Valentine from West Pokot County. I'm doing poultry farming.
Thank you.
PS Abubakar Hassan, PS wa Investment.
Nataka kuanza na huyu future governor huyu wa kutoka Nandi. What do you make of this program? Utuelezee tu kidogo. Yeah. Mpatie mic. I think push one mic there. Iweke ikuwe round tu hivi.
PS, kindly pardon me, I didn't get you right. Your question.
Nimesema you are one of our beneficiaries, ndio?
Yes. Yes.
Tuelezee tu kidogo nini ilikufanya apply hii project?
Okay, first and foremost, so into farming, we undergo different challenges as youths, limited access to credit and insurance because banks see farming as a risky entity or something. So I applied for Nyota Income 2, so I can address the challenges that I face as a young farmer, a small-scale farmer, as I have put it earlier, as a Baba Mboga, to address the issue of input, the cost, and then I'll buy the input. Yeah, that is it.
Okay. Yeah, so Governor anatoka Nandi County. What do you make of this project ya Nyota?
Thank you very much. Kwanza, I think we, for the very first time, we have serious intervention by government kwa maneno ya capital. You remember that one of the things that this government financial inclusion is one of the challenges that many of our small scale business people are facing. We had Hustler Fund, it bridged the gap. So if you go to markets, a lot of those mama mbogas were supported by the Hustler Fund. But that was a small seed. Now, moving to Nyota, where you are giving the amount that we are looking at under Nyota, it's a very big boost. Even for my friend here now, mawe mtu ya kupanda mboga input, fertilizer, ameweza kupata seeds, ameweza kupata. Those who are doing saloon, you are able to increase your equipment in your business. Stock, some of the small kiosks within our shopping centers, a boost of 10,000, 15,000, 20,000 is huge. So mimi naona the support ambayo serikali imeweza kuleta through this program is very important. And maybe now we as county governments can come in to support. Yule ambaye amepata hii Nyota support program for the first time na anataka.